Mashehe bado wapo wanaostahili kuendelea kusema. Baadhi wengine kina Shehe Mziwanda wasema kwamba walijua hawatosimamishwa. Leo zamu yako Shehe, kama ulivyotutesa jana, na sisi tumelipiza, tumekomboa. Wasemaji wapo wengi, lakini muda tusipoangalia magharibi itatukuta hapa, wenyeji itawafutu salatu la asri. Ila kabla sijairudisha maiki ili iende kwa mwenyeji wetu Sheikh wa mkoa, irudi kwa kiongozi wetu sahibu maqam, kuna kaka yangu hapa, kaka yangu kipenzi changu, naweza sema ni katika walezi wangu. Kama nilivyosema kwamba kule Shamsia nilianza kusoma nikiwa mdogo sana, lakini yale mambo ya kimji mji kidogo pale yalinichota. Mzee wangu Sheikh Siddiq akasema huyu ngoja nimtupe mahali kwanza kwenye chuo cha mafunzo akajifunze tabia, alafu arudi aje asome. Nilipelekwa kwenye tablighi, na washauri waliofanya nipelekwe kwenye tablighi yupo hapa mmoja, ambao hao walikuwa ni wageni wetu kila siku pale nyumbani. Mzee wangu alikuwa na tabia ya kupenda sana maulama na watu waliokuwa katika harakati za kidini. Kwa hiyo hakuna mahali walipokuwa wakifikia wakifika Tanga mjini ila nyumbani kwetu, na vile vile wakienda huko Mlalo Moa huko hawana nyumba ila nyumba yetu. Huyu hapa ni kaka yangu Amiri Abbas Lulu. Yeye tumpe angalau dakika chache aseme chochote ili tuweze kurudisha maiki hii kwa mwenyeji wetu, irudi kwa kiongozi wetu. Karibu sana.
Jamani, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Mziwanda, hii ni Shinyanga kweli, na kweli tunahitaji dini, na ili ujue kama mimi ni mtu wa Shinyanga, leo naimba hapa. Asikilizeni mjue kweli si ni watu wa Shinyanga, lakini bado tunapenda dini iende vijijini. Ni kweli inahitajika. Juzi Mheshimiwa Shekhe wetu Sheikh Samir na shekhe wetu wa mkoa tuliweka itikafu ya dawa katika wilaya ya Shinyanga vijijini, katika sehemu inaitwa Liamidati. Tumesikia ndugu zangu, tumesikia ndugu zangu. Je, watu wa Shinyanga tuko tayari kusoma? Tuko tayari? Na ili mjue kama sisi ni watu wa Shinyanga, ngoja niseme kidogo. Siku moja nilimnukuu Imamu Shafi'i pale walipotamani watu afe, akasema tamanna nnas an amut, watu walitamani nife, mimi nikasema in mitu laysa dhalika sabilun bi auhadi, kama mimi nikifa sio mtu wa kwanza kufa. Bwana, ndugu zangu watu wa Shinyanga, si nikakumbuka mwimbo wa kwetu, ila nilishindwa kuimba Dar es Salaam, maana kuna Wazalamu wakaniambia, Amir Lulu ndio umeishiwa Qurani yote na hadithi yote, unaimba mwimbo wa kwenu. Kuna mzee wa huko aliimba, waliposema mbona hafi, akaimba hivi: jitale shikoko nagala na kwizocha natole maga babilamba na bankane baragenda wihale okolalilo jitale shikoko nagala. Jamani, nimetuza jamani. Swala la Nabii. Unajua sifanyi mchezo, yaani nafanya hivi kwa mashehe ili wale wenzangu waseme kumbe inawezekana, kumbe barakallahu, kumbe inawezekana. Huyo aliyeimba alisema Koko negera, siku zangu bado hazijafika, na kwizocha natole magaya, nitakuja kufa sikatai. Kama vile alivyosema Imamu Shafi, tamanna nasu an amut, watu walitamani nife, nikasema in mitu laisa dhalika sabilun biauhadi qabli ahlul fadli qad matu, kama nikifa kwani ni njia ya peke yangu kwamba nitakuwa mimi Shafi ndio wa kwanza kufa? Wamekufa mitume wa Mungu, itakuwa mimi ndio? Nikakumbuka neno la huyu mzee, Vamilamba na bankande managenja wihale ogolalilo mkono sala nabi. Mzee akasema kina Milambo kina Nkande wako wapi? Walikwisha lalia mkono. Kwa kumaliza dawa hii, nasaha walioizungumza wanawachuoni juu ya umuhimu wa ilmu ya dini na akhlaqi, nitatoa mfano mmoja kutoka katika hamzia ya Imamu al-Busiri aliposema, kam raaina ma laysa yaqilu qad ulhima ma laysa yulham al-uqala'u idh aba al-filu ma ata sahibu al-fili walam yanfa'i al-hija wadh-dhaka'u. Kam raaina. Al-Busiri katika hamzia yake anasema tumeona viumbe vingapi ambavyo si wanadamu wenye akili, qad ulhima ma laysa yulham al-uqala'u, wamepewa utambuzi ambao wanadamu hawakupewa. Akatoa mfano wa kitarehe, idh aba alfilu ma ata sahibu alfil walam yanfa'i alhija wadhakau. Akatoa mfano wa kikosi cha tembo kilichokuwa kimetumwa na Abraha kwenda kuibomoa Kaaba. Yule tembo mkubwa alipokaribia uwanja wa Haram akapiga magoti. Tembo hataki kwenda kubomoa Kaaba. Idh aba alfilu ma ata sahibu alfil. Ndugu zangu niwaambieni, maskini watu wamenyimwa adhama ya Mtume Muhammad. Waljamadatu ukhrisat afsahat billadhi ukhrisa anhu liahmad alfusaha, na vitu vikavu vimepata ufasaha ambao walioshindwa ufasaha huo watu mafasihi. Akimaanisha Bwana Mtume Muhammad alikuwa anasimama juu ya gogo la mtende alipotengenezewa mimbar, lilipoondolewa gogo lile lilihuzunika. Masahaba anasema sami'na liljid'i ta'inu anina as-sabi hatta nazala al-habibu al-Mustafa fadhammaha ilayhi. Masahaba walisikia gogo linasikitika, limemisi Mtume. Allahu akbar! Sasa watu wamenyimwa adhama ya Bwana Mtume. We Bwana Mtume utamwita mtu wa kawaida kama wewe? Bwana ambaye anasema kwa Bwana ambaye tumeambiwa kwamba innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun adhim, hakika wale wanaoteremsha sauti zao chini mbele ya Bwana Mtume, watu hao ndio waliofaulu ucha Mungu. Leo sisi kwa kukosa dini tumenyimwa hata adhama ya wazazi wetu. Mtu unamwona kijana anazungumza na mama yake mzazi, au mtu anazungumza na baba, anaambia sasa ni dingi mimi ndo yaani anazungumza kama vile hajui sijui anazungumza na nani. Hata kama anaomba dua ya kutaka kwenda kwa shule anasema Yaani faza mimi ndo mwenzako ndo naelekea kule Morogoro, kwa hivyo dua zako. Hivyo ndo anazungumza na baba huyo. Mliwasikia mashehe wanasema mtu akisoma dini baba atakuwa ni baba na mama atakuwa ni mama na mjomba atakuwa mjomba na shangazi atakuwa shangazi. Yaani atatambua huququl arham, haki za ndugu wa karibu. Yaani huyu ni mjomba wangu, kaka yake na mama yangu, huyu ni shangazi yangu, ni dada yake na nani na baba yangu, na wote watapata heshima. Sasa mtafanya nini? Mtu anayekufundishia watoto wako wakujue wewe mzazi cheo chako. Mbona kwenye tuition ya English mnawalipa wale, unaweza kuta mwalimu tuition ya English anamlipa mwalimu shilingi 45,000, tena analipa mzazi mmoja na anafundisha mwanafunzi mmoja. Leo mwalimu anawafundishieni watoto wenu 200 au 300. Kweli hata zile 2000 zinatushinda? Hasara ndiyo hiyo, kwamba hautaeleweka wewe. Lile somo la kusema waqul rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kumbe kule chuoni mtoto wako anafundishwa na walimu yale maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba sema katika maombi, ewe mtoto, Mola wangu nisamehe mimi na wazazi wangu na uwahurumie kama walivyonilea nilivyokuwa mdogo. Na waulizeni ndugu zangu, mtu anayekufundishia mtoto wako mambo hayo leo kweli anakuwa hana heshima? Anakuita mwalimu mkashauriane juu ya maendeleo ya mtoto, wewe humpi heshima anayostahiki. Ndugu zangu, maneno ni mengi, lakini inshallah tumepokea na tutaendeleza kupeleka Uislamu Usukumani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyo ndiye Amiri Lulu, na ili Lulu sio jina lake huyu, ili jina amepewa na mzee Abubakar Darwesh kutokana na vitu vyake kama hivi. Inshallah, huyu ni Sheikh Abbas Juma ndio jina lake halisi, au sio?
Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi. Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyetoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhera na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000. Wabillahi tawfiq.